Siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa Aprili. Hujambo na karibu. Mimi ni Ann Ngugi nikiwa mji mkuu Nairobi, Kenya. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kurejea kazini baada ya kuugua na kupona korona, huku Waziri Mkuu wa Italia akianza kulegeza masharti ya kudhibiti korona.
Nelle prossime settimane, nei prossimi mesi dobbiamo gettare le basi della ripartenza del Paese. Dobbiamo rispettare quindi le raccomandazioni, dobbiamo rimboccarci le maniche e vi assicuro che il governo farà la sua parte.
Boti iliyokuwa imepakiza mamia wakimbizi wa Rohingya imerudishwa njiani kutoka Malaysia, ambako serikali imeelezea hofu yake ya maambukizi ya virusi vya korona. Mashariki mwa DRC takriban watu 23 wameuawa na wengine kujeruhiwa, wakiwemo askari wa FARDC katika mapigano wanamgambo wa kundi la waasi la Codeco. Na kwenye gumzo asubuhi ya leo tunaangazia njia mbadala za kujikimu kimaisha wakati huu ambapo dunia inaendelea kupambana na virusi vya korona. Naam, lakini kwanza ni muktasari wa habari kuu za dunia. Msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Gavana wa jimbo la Maryland nchini Marekani anasema utawala wake umepokea mamia ya simu kutoka kwa watu wakiuliza juu ya kujichoma shindano au kumeza dawa zenye kemikali ya kuua viini baada ya Rais Trump kusema kwamba hilo linaweza kutibu virusi vya korona. Larry Hogan ambaye ni gavana na mwanachama wa Republican amesema ameelezea wasiwasi wake na ikulu ya White House kuhusu kile alichokiita kama ujumbe wa kukanganya.
Unfortunately, some of the messaging has not been great.
Kwa bahati mbaya, baadhi ya jumbe hazikuwa nzuri.
I mean, the mixed messaging, I've raised concerns multiple times about conflicting messages.
Tumekuwa na mamia ya simu katika nambari inayotoa huduma kwa maelezo huko Maryland, watu wakiuliza juu ya kujichoma sindano au kunywa kemikali hizi, ambalo ni swala linashangaza kuwa watu kweli walichukulia jambo hili kwa uzito.
We have hundreds of calls in our hotline here in Maryland about people asking about injecting or ingesting these. You know, hard to imagine that people thought that that was serious.
Hayo yakijiri, Rais Trump amekosoa vyombo vya habari kwa hasira baada ya kususia kuhudhuria mkutano wake wa kila siku ambapo yeye huarifu kuhusu virusi vya korona kwa siku ya pili mfululizo. Katika ujumbe kadhaa kwenye mtandao wa Twitter amelalamika kwamba hajatambuliwa kama rais anayefanya kazi kwa bidii zaidi katika historia. Nchi zaidi za Ulaya zimeanza kupunguza vikwazo vya kutoka nje kufuatia virusi vya korona, huku idadi ya kila siku ya vifo na maambukizi nchini Uhispania ikizidi kupungua. Watoto milioni 6 wa Uhispania siku ya Jumapili waliruhusiwa kutoka nje. Hata hivyo, wanaruhusiwa nje chini ya usimamizi wa watu wazima kwa saa moja pekee kwa siku. Maria Angeles ni mzazi.
Hombre, por una parte bien, pero siempre con las
Naam, kwa upande mmoja mambo yanakwenda vizuri, lakini huwa tuna mtizamo kuwa tuchukue tahadhari zinazostahili na kuwa watoto wanaweza kwenda nje kwa sasa kwa saa moja. Sidhani kama ni jambo baya. Nina watoto wawili na muda ambao wameweza kutoka nje mtaani umekuwa wakati mzuri kwao. Hilo naliona bayana kabisa.
Lo veo bastante bien.
Na viongozi katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Kano wanasema wanachunguza ongezeko la hivi karibuni la idadi ya vifo, lakini hawaamini kwamba ugonjwa wa COVID-19 ndiyo chanzo. Taarifa kutoka kwa serikali ya eneo hilo inasema kuwa vifo hivyo ni kutokana na magonjwa mengine kama vile shinikizo la damu, ugonjwa wa sukari na malaria. Waziri wa afya nchini Nigeria hata hivyo amesema hali hiyo inafuatiliwa na kuchunguzwa kwa undani zaidi. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari imesoma kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC ukiwa nami Ann Ngugi. Pia unaweza kuyapata matangazo haya kupitia FM radio wa shirika na pia kupitia intaneti, andika bbcswahili.com, na kwa njia ya Facebook ni BBC Swahili, ambapo pia tunakupa fursa ya kutoa maoni yako kuhusu matangazo yetu. Tunaanza kimataifa, ambapo Hispania ambayo ni mojawapo ya nchi zilizoathirika zaidi na janga la virusi vya korona imeripoti idadi ndogo zaidi ya waliofariki kutokana na virusi hivyo kuwahi kuripotiwa nchini humo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Hayo yanakuja huku Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo akitarajiwa kurejea kazini baada ya kuugua na kupona maradhi ya COVID-19. Caro Robi na taarifa zaidi.
Wizara ya afya nchini Hispania imesema watu 288 wamefariki dunia kutokana na korona katika kipindi cha saa 24 zilizopita, hiyo ikiwa idadi ndogo zaidi kuwahi kuripotiwa nchini humo tangu tarehe 20 mwezi uliopita wa Machi. Idadi jumla waliofariki kutokana na maradhi ya COVID-19 Hispania ni zaidi ya watu 23,000. Hapo jana Jumapili, watoto nchini humo chini ya umri wa miaka 14 ambao ni takriban milioni 6 na laki 3 kwa mara ya kwanza katika kipindi cha wiki 6 wameruhusiwa kutoka ndani na kucheza nje kwa saa moja kwa siku. Hata hivyo, hawaruhusiwi kwenda umbali wa kilomita 1 kutoka nyumbani kwao. Huko Italia, Waziri Mkuu Giuseppe Conte amelihutubia taifa na kuainisha mipango ya jinsi taifa hilo litaanza awamu ya pili ya kulegeza amri ya sitisho la shughuli zote kuanzia tarehe 4 mwezi Mei.
Nelle prossime settimane, nei prossimi mesi dobbiamo gettare le basi della ripartenza del Paese.
Katika kipindi cha majuma na miezi kadhaa ijayo, sharti tuweke misingi ya kuikwamua tena nchi yetu.
Dobbiamo rispettare quindi le raccomandazioni, dobbiamo rimboccarci le maniche e vi assicuro che il governo farà la sua parte.
Kwa hivyo ni lazima tuheshimu mapendekezo, tujikakamue, na nawahakikishia kuwa serikali kwa upande wake itawajibika. Tunahitaji mpango madhubuti wa mageuzi.
Serve una stagione intensa di riforme, deve essere questa l'occasione per cambiare radicalmente tutte quelle cose che nel nostro paese non vanno.
Hii inapaswa kuwa fursa ya kubadilisha kabisa yale yote ambayo ilikuwa hayafanyi kazi katika taifa letu kwa muda mrefu. Mimi na kundi lote la mawaziri hatutarudi nyuma.
Non vanno da tempo.
Mmetuona tukipambana na tutaendelea kupambana kubadilisha yote ambayo si sawa Ulaya na hata Italia pia.
Io la squadra, insieme a tutta la squadra dei ministri, noi non ci tiriamo indietro, non ci tiriamo per cambiare tutte le cose che non vanno.
Nchini Marekani, majimbo zaidi nayo yameanza pia kulegeza amri ya kutotoka nje, lakini magavana nchini humo wanaonya kuwa maisha ya kawaida hayatorejea haraka na kuwa makatazo yataendelea kudumishwa katika baadhi ya maeneo ili kudhibiti maambukizi. Kufikia sasa, Marekani ilikuwa na zaidi ya vifo 54,000 na maambukizi ya zaidi ya watu 900,000. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anarejea kazini hii leo Jumatatu baada ya majuma matatu ya kutoweza kutekeleza majukumu yake kikamilifu kufuatia kuugua korona. Naibu wake amesema kurejea kwake ofisini baada ya kupona korona kutakuwa kile alichokitaja nguvu mpya kwa taifa.
Na basi taarifa ya Karurubi hapo. Serikali nchini Kenya imetangaza kuahirishwa kwa shule kufunguliwa kwa mwezi mmoja. Hii inamaanisha kuwa shule nchini humo zitafunguliwa mnamo mwezi Juni badala ya tarehe 4 mwezi Mei ambapo muhula wa pili ulipaswa kuanza shule. Vyuo na taasisi zote za kutoa mafunzo zilifungwa katikati ya mwezi Machi kutokana na kitisho cha virusi vya korona. Hata hivyo, Wizara ya Elimu nchini Kenya imesisitiza kuwa ina mipango ya kuendesha mitihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka kwa wanafunzi wa darasa la 8 na wa kidato cha 4. Ni kwa kiasi gani elimu itaathirika? Tunaungana na Bwana Jael Mabonga ambaye ni mkurugenzi kutoka taasisi ya kitaifa ya kutengeneza mitaala KICD. Unanipata Jael?
Nakupata.
Na basi tueleze, je, tangazo hili la tarehe ya shule kucheleweshwa kwa mwezi mmoja, wewe umeipokeaje nchini Kenya?
Nashukuru sana kwa nafasi hii kueleza kuhusu mambo ya mitaala na mambo ya elimu nchini Kenya. Jambo la kwanza ni kwamba hatukushangazwa na hilo tangazo kwa sababu tumekuwa tunaangalia jinsi ambavyo maradhi haya au corona ambayo imekuwa inashughulikiwa na serikali na kutokana na takwimu ambazo tunaona mabadiliko sio mema.
Naam.
Kwa hivyo haikuja kama
Ni kitu ambacho mlitarajia.
mshangao mkubwa kwetu.
Naam, bila shaka tangazo
Naam, tulitarajia.
hili linahitilafiana na mfumo wa elimu nchini kama mpangilio wa kalenda ya shule. Hali hii itakuwa na madhara yepi kwa mwanafunzi, kwa walimu na kwa masomo kijumla?
Jambo la kwanza ni kwamba waziri wa elimu ametangaza kwamba kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba adhara ambazo zitatokea ni zile ambazo zinaweza kuhimidizwa na serikali. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwanza tutakuwa na wasiwasi kwenye wanafunzi, hasa wale ambao wanajiandaa kwa mtihani, na pia kuna wasiwasi kwa wazazi ambao pia wanasimamia hawa wanafunzi. Lakini jambo ambalo ni zuri ni kwamba kuna mikakati ambayo imepangwa ili kuhakikisha kwamba wakati ambapo mtihani utafanyika, serikali itakuwa tayari kutangaza jinsi ambavyo mtihani huo utafanyika. Jambo la pili ni jambo linalohusu masomo yenyewe ambayo inaitwa syllabus kwa lugha ya Kimombo. Ni kwamba kuna ile wasiwasi kwamba hii syllabus itakuwa ina upungufu fulani kulingana na mawiki ambayo yamepangiwa masomo kufanyika. Na jambo ambalo linaendelea kwa hivi sasa ni kwamba serikali inajaribu kuweka hesabu ya wiki au terms kwa ujumla muhula. Na tuna mihula mitatu. Muhula wa kwanza, Ulipomalizika tulikuwa tumesalia wiki 3 shule zifungwe.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwamba shule zitafunguliwa mwisho wa mwezi wa katikati ya mwezi huu wa 5 tarehe 4.
Na imeahirishwa.
Kwa hivyo na imeahirishwa. Kwa hivyo kitu ambacho kitafanyika ni kwamba tutakuwa tunahesabu hayo majuma ambayo yamepotezwa kwa njia nyingine, ili tupate kuhakikisha hizo siku ambazo zimepita pia zinatekelezwa.
Haya basi, Bwana Joel, pia kuna hoja kuwa elimu imekuwa ikitolewa mitandaoni na katika vyombo vya habari kama televisheni na redio.
Lakini pia
Kipindi hiki wanafunzi wako nyumbani, lakini mmewazingatia wale ambao wanatoka familia zisizojiweza au maeneo ya vijijini kusiko na mtandao au mawasiliano?
naam. Nashukuru sana KICD imekuwa ikitekeleza jambo hili kupitia radio, runinga na pia katika mtandao. Tumejaribu kuangalia nchi na kuangalia kwamba kwa asilimia kubwa redio inasikika kila mahali nchini Kenya, na pia kuna asilimia kadri ya watu ambao wanatazama TV. Kuna asilimia pia ambayo inatazama mtandao. Kwa hivyo kwa kutoa elimu katika njia tatu inamaanisha kwamba ikiwa mtu kwa mfano hata isikiza redio atakuwa na nafasi ya kutazama TV, au kama hata iweza TV anaweza kuwa pengine na nafasi ya kwenda mtandaoni. Na kuna nchi, sehemu mbalimbali za nchi ambazo zinasemekana ni nadra sana radio kufika, na tumejaribu kuzungumza na zile zinaitwa community radio stations ambazo zinapatikana upande huo na zinasikiza kwa wingi au kwa idadi kubwa sehemu kama hizo, na tunatumia hizi radio station ambazo zinasikika katika communities. Na pia radio ambayo tunatumia sana ni radio ya KBC ambayo ni radio taifa, ni radio ambayo inasikika karibu katika kila sehemu ya nchi. Kwa hivyo tunajua kwamba kumekuwa na tetezi kwamba kuna wale wanafunzi ambao pengine hawafikiwi au jamii ambazo hazifikiwi. Na katika mikakati ambayo tumeweka, tumejaribu kuangalia kwamba tunapotumia hizi mbinu tatu kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumewafikia Wakenya. Na kuna wanafunzi ambao pia wana mahitaji mbalimbali ambao katika runinga tumeweka vipindi maalum jinsi ambavyo.
Naam basi, bila shaka Bwana Joel, ni mengi sana ya kuzungumza kuhusu elimu, lakini tunakushukuru sana kwa muda wako. Alikuwa ni Bwana Joel Mabonga hapo ambaye ni mkurugenzi kutoka Taasisi ya Kitaifa ya Kutengeneza Mitaala akizungumza kuhusu kuahirishwa kwa tarehe ya kufunguliwa kwa shule nchini Kenya. Na basi moja kwa moja tunaelekea kwake Omari Mkambara atupeleke uwanjani. Kunani Omari?
Naam, yako mengi sana. Kwa hiyo kwanza filimbi ikilia afu tutajua yako mengi hapa.
Haya basi.
Na moja kwa moja nianzie pale nchini Italia ambako wachezaji wa ligi kuu ya nchini humo Serie A wataanza mazoezi binafsi kuanzia Mei 4, huku mazoezi kwa ujumla kwa timu zote ikianza kuanzia Mei 18 mwaka huu, ili kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte. Na hii ni mara baada ya kuongezeka kwa kupungua kwa maambukizi pamoja na vifo. Kuna matarajio Serie A huenda ikarejea tena bila mashabiki kuhudhuria katika michezo hiyo kuanzia Mei 28 au Juni 2, na msimu unatarajiwa kumalizika mapema mwezi wa 8. Shirikisho la soka la nchini Italia FIGC limepanga utaratibu maalum wa kuwapima wachezaji virusi vya korona kabla hawajaanza mazoezi rasmi yapo watarejea mazoezini hapo Mei 4. Nayo klabu ya soka ya Everton the Toffees ya pale nchini England imetoa taarifa ya kusema walishtushwa baada ya kuona picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha mshambuliaji wake Moise Kean akifanya sherehe nyumbani kwake. Jarida la Daily Star liliripoti kwamba Kean alijirekodi video iliyosambaa mitandaoni kwa akivunja sheria na kukiuka mwongozo wa serikali wa kukaa mbali na kuepuka msongamano wakati huu wa janga la corona. The Toffees wameeleza kukatishwa tamaa na mshambuliaji huyo, na tetesi za jana zilizagaa kwamba nyota huyo huenda akauzwa kwenye klabu ya Inter Milan ya kule nchini Italia. Naye nyota wa tenis Rafael Nadal anasema ana matumaini makubwa ya uwezekano kwamba msimu mpya wa tenis utarejea kabla ya kufika mwezi wa 7 kama ambavyo imepangwa Na vyama vya soka, vyama vya tenisi duniani. Tenisi ya ngazi ya juu kwenye dunia imefungwa mpaka mwezi wa 7 kutokana na janga la virusi vya korona. Na nihitimisha haraka haraka na tenisi ambako Liverpool wanasema hawamuhitaji Philippe Coutinho Correia kutokea kwenye klabu ya Bayern Munich. Arsenal wamesitisha mazungumzo ya kuweza kuendelea kumpa kandarasi mpya Pierre-Emerick Aubameyang. Hii pasi irudi kwako Angugi kuweza kuendelea na makala ya Amka na BBC.
Naam, asante Omari.